Ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Madhuva. Afisa wa jeshi Meja Peter Mwaura Mugure ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya mama na wanao wawili amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji. Mtazamaji, kumbuka kesi hiyo dakika chache zilizopita tumeona uamuzi umeweza kutolewa na hakimu wa mahakama ya Nanyuki ambaye ni Lucy Mutai, ameweza kutoa tarehe 9 na kusema tarehe 9 mwezi Disemba ambapo washukiwa hao wawili Peter Mugure pamoja na Collins watakuwa wakifikishwa mahakamani hiyo ya Nanyuki kujibu mashtaka. Amesema kwamba kwa sasa watakuwa wanazuiliwa katika vituo vya polisi viwili Nanyuki na Naromoru ili kuruhusu uchunguzi zaidi kuendelezwa na maafisa wa polisi, na baada ya siku hizo 21 basi itakuwa inaonekana iwapo ushahidi huo ni thabiti kuweza kusimama kesi hiyo na wawili hao pengine kushtakiwa kwa makosa hayo yanayoandama ama tuhuma hizo zinazoandama. Mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja, mtazamaji, yuko katika ama amekuwa akifuatilia kesi hiyo, na wakati wote kutoka sasa nitakuwa naungana na yeye atuambie ni yapi mengine ambayo yameibuka katika mahakama hiyo ya Nanyuki ambapo kesi hiyo imekuwa ikiendelea. Kumbuka meja huyo ama mshukiwa huyo Peter Mugure amekuwa akiandamwa na kesi hiyo. Alitiwa mbaroni Alhamisi wiki ijayo na maafisa wa idara ya upelelezi, akahojiwa kwa takriban saa 24 kuhusiana na mauaji ya mama huyo pamoja na wanawe wawili ambao walipotea kwa njia tatanishi baada ya tarehe 26 mwezi Oktoba walipoenda kumsalimia.
Eneo lilikopatikana miili ya Joyce Syombua na wanawe Shanice Maua na Prince Michael.
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa amewatumia nauli ya kwenda kuwasalimia kutoka jijini Nairobi hadi katika kambi hiyo ya Laikipia, kambi anakofanyia kazi meja huyo Peter Mugure, na baada ya hapo basi wakapotea. Lakini hali ikawa sio hali, tukapokea taarifa za kusikitisha juma lililopita kwamba Jumamosi baada ya miili yao kupatikana ikiwa imezikwa katika makaburi ya Laikipia. Mtazamaji, ni kisa cha kusikitisha, kisa ambacho kimeibua maswali ama hisia sio haba. Mtazamaji, naarifiwa kwamba Ibrahim Karanja yuko tayari. Ibrahim Karanja, karibu sana. Pengine tuambie ni yapi ambayo imeibuka katika mahakama hiyo ya Nanyuki?
Naam, asante sana Wakesho. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba washukiwa wawili, Meja Peter Mwaura Mugure na mwenzake Collins, watazuiliwa kwa siku 21. Meja Mugure akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki, huku Collins akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Naromoru ili kuweza kuwapa maafisa wa polisi haswa kutoka idara ya upelelezi nafasi ya kuendelea kuchunguza kisa hiki cha mauaji ya watu watatu ambayo yalitokea wiki tatu hivi zilizopita. Kumbuka wawili hao wamefikishwa leo mahakamani na mwendesha mashtaka Peter Mailanyi akawa anaomba ruhusa ama anaomba muda zaidi ya kuwazuilia wawili hao ili wapelelezi waendelee na uchunguzi. Na japo upande wa mashtaka kidogo ulikuwa umesema kwamba ulipinga wawili hao kuzuiliwa, lakini ni kwamba hakimu mkuu Lucy Mutai ametoa amri hiyo kwamba watazidi kuzuiliwa kwa siku 21. Kama nilivyosema, kwa manufaa ya mtazamaji wetu ni kwamba Meja Mugure atakuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki, huku mshukiwa wa pili Collins akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Naromoru kwa muda wa siku 21 ili wapelelezi waendelee na uchunguzi zaidi. Kumbuka kwamba walipowasilishwa mahakamani, upande wa mashtaka ulisema kwamba huenda kuna washukiwa zaidi ambao walihusika na mauaji haya, na ndivyo sababu kuu ambapo walikuwa wanaomba muda zaidi. Wakasema kwamba kwa kuwa mauaji yanakisiwa kwamba yalifanyika katika kambi ya jeshi ya wanahewa hapa Laikipia Air Base, basi huenda kuwa kuna washukiwa zaidi katika eneo hilo, ama kuna washukiwa ambao walisaidia pia katika kuficha mauaji haya pindi yalipotokea. Kwa hiyo wanaomba tu, kumbuka ni maafisa wa upelelezi kutoka idara ya DCI huko jijini Nairobi ambao wanashughulikia ama uchunguzi kuhusiana na mauaji. Kumbuka kwamba miili ya watatu hao ni Joyce Syombua, Shanice Maua na Prince Michael ilipatikana mnamo Jumamosi katika eneo la Thingithu ambapo miili hiyo ilikuwa imezikwa katika kaburi ambalo lilikuwa hivi mita 1 hivi kuelekea chini. Miili yote, mwili wa mama ulikuwa chini zaidi, kisha miili ya watoto wawili ikaekelewa juu yao. Na mshukiwa mkuu ambaye ni Peter Mugure aliweza kukamatwa siku ya Ijumaa. Mshukiwa wa pili Collins ambaye ni mfanyakazi katika kituo hiki, kambi hiyo ya jeshi ya wanahewa hapa katika Eneo la Laikipia akishikwa siku ya Jumamosi, na inasemekana kwamba yeye ndiye aliyowapeleka wa maafisa wa upelelezi hadi pale ambapo miili yenyewe ilikuwa imezikwa. Ni kesi ambayo tunazidi kufuatilia. Wakili ambaye amekuwa akimwakilisha mshukiwa mkuu Peter Mugure akiwa ni wakili Mwangi Wanjohi aliyesema kwamba hakutaka sana washukiwa kuzuiliwa, manake walipokuwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki kabla ya kuletwa hapa mahakamani, hawakuwa akipata nafasi ya kupatana na mteja wake ambaye ni Peter Mugure. Alikuwa akizuiliwa na wale maafisa wa polisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ameweza kulieleza mahakama, na hakimu mkuu Lucy Mutai pia ameamrisha kwamba wakili huyo atapata nafasi ya kuonana na mteja wake kila wakati. Bila shaka ni katika hali ya kujaribu kutayarisha kesi hiyo. Kesi yenyewe itakuwa ikitajwa tarehe 9 Disemba baada ya uchunguzi huu ambao jaji amepeana muda. Kwa hiyo kesi itakuwa ikitajwa hapa mahakamani tarehe 9 mwezi ujao. Pengine watakuwa wakishtakiwa hapo na pia wanatarajiwa aidha kukubali ama kukana mashtaka ambayo wameshtakiwa nayo hapa katika mahakama hii ya Nanyuki. Kwa hiyo ni swala ambalo tunazidi kufuatilia wa kesho, pindi tu mambo zaidi yatajitokeza kuhusiana na kesi yenyewe tu, basi tutazidi kumwarifu mtazamaji wetu. Kumbuka ni kesi ambayo kufikia sasa bado imezua hisia sana katika taifa zima, hapa hapa katika mji wa Nanyuki, nje ya mahakama, wakati ambapo mshukiwa mwenyewe alifikishwa, mshukiwa mkuu alifikishwa, tuliona kwamba kulikuwa na umati wa watu ambao walitaka sana kuweza kumuona, wengi pia wakiwa na machungu, wakiomba maafisa wa polisi kumwachilia ili bila shaka wanasema kwamba ni nafasi pengine tu wengi wakifikiria pengine kuweza kutaka kulipiza kisasi kwa mauaji ambayo yalifanyika, lakini bila shaka ni jambo ambalo hata lilipelekea mahakama, milango ya mahakama na koti hiyo ambayo kesi hii ilikuwa ikiendelea kufungwa ili wananchi wasiweze kuingia tu na wasije pengine wakafanya mambo zaidi ya ama kinyume cha sheria. Kwa hiyo pia hivi tulivyoshuhudia baada ya washukiwa hao wakuu kutolewa mahakamani, bado umati wa watu umekuwa mkubwa sana. Kama unavyoona bado nyuma yangu wapo kwa wingi sana. Kwa wakati mmoja pia wamekuwa wakifuata magari hayo ya maafisa wa upelelezi yalipokuwa yakitoka hapa katika mahakama hii, wakilia tu na kusema kwamba na kuweza kumkashifu ama kuwakashifu washukiwa katika mauaji haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea mjini Nanyuki. Bila shaka ni katika KTN News tu ambapo tutazidi kumjuza mtazamaji mambo yatakavyokuwa yakijiri kuhusiana na kesi hii, kuhusiana na kitakachojiri mahakamani Disemba 9, na kuhusiana na mambo yote ambayo yatakuwa yakijitokeza baadaye kuhusiana na uchunguzi wa kesi hii na jinsi ambavyo upande wa mashtaka utakuwa ukiendeleza mashtaka na pia jinsi ambavyo upande wa washtakiwa pia utakuwa ukijitetea katika msururu huu ambao sasa unaanza, msururu wa kutafuta haki kwa mauaji ya watu watatu ambao ni Joyce Syombua, Shanice Maua na Prince Michael ambao miili yao ilipatikana mnamo Jumamosi katika eneo la Thingithu hapa mjini Nanyuki kwa kesho.
Na lakini Ibrahim Karanja, sitakuacha pasi na pengine kutaka kujua ulivyosema, ndio ni taarifa ambayo imevutia hisia mseto, na umesema kwamba umati ulikuwa umejaa kweli kweli hapo, lakini upande wa familia ama walalamishi walikuwepo, na je, wanasema nini?
Naam, kufikia sasa ni kwamba familia ya wale waathiriwa watatu hao ambao walipoteza maisha yao bado hawajafika katika eneo la Nanyuki. Hiyo jana tulizungumza na mamake Joyce kwa njia ya simu ambaye alitueleza kwamba wamepigiwa simu na wapelelezi waje katika eneo hili la Nanyuki hiyo kesho. Na hapo wanatarajiwa kuja na kuweza kutambua miili hiyo tatu na kuthibitisha kwamba ni miili ya wapendwa wao, na baada tu ya kutambua basi itakuwa ikifanyiwa upasuaji. Tunaelezwa kwamba mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor atakuwa akifanya upasuaji baada ya miili hiyo kutambuliwa na familia kwamba ni miili ya watatu ambao wanakisiwa kwamba ni wao ambao walikuwa wamefariki. Kwa hiyo kufikia sasa ni kwamba familia ya Joyce bado haijafika hapa. Wanatarajiwa kuwa hapa hiyo kesho watakapokuwa, bila shaka pia tutakuwa tukiangazia pia watakapokuwa wakielekea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nanyuki katika shughuli hiyo ya kuweza kutambua miili hiyo, na pindi tu pia wapasuaji watakapofika pia kujaribu kufanya uchunguzi na kujua ni nini haswa ambacho kilisababisha vifo vya watatu hawa. Kwa hiyo pindi tu familia itakapofika kesho, pia mtazamaji wetu ana uhakika kwamba kwa kutazama KTN News atakuwa akipata mambo kama yatakavyokuwa yakifanyika hapa mjini Nanyuki wa kesho.
Bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja. Shukran sana Karanja.